Tena margin ya 20 top. Yeah, utaona zinachana nafasi. Kwa hiyo button utaona imekaa katikati. Kwa hiyo hapo umeshajifunza namna ya kuweka margin. Margin maana yake ni kuachiana nafasi kati ya item moja na item nyingine. Mfano kama item zimebanana banana, umeona wewe unataka ziachiane nafasi, unaweza kutumia margin. Sasa tutakuja sasa kwenye button. Hapa button tunaipa function. Button sasa tunaiwezesha ifanye iweze kufanya kazi. Sasa hapa kwenye button ili iweze kufanya kazi, maana yake hapa ndo tunatumia hapa, unaona hapa event. Maana yake kwamba hapa kwenye event ndio tunakuja kuseti nini button iweze kufanya kazi. Kwamba utaona hapa kwenye on long click kwamba pale mtu anapokandamiza moja kwa moja ni long click button ifanye nini? Haya, ukija hapa kwenye on touch, yani pale mtu anapoitouch tu button ifanye nini? Alafu kuna on click. Kwenye on click maana yake ni kwamba pale mtu anapoibonyeza button kipi kitokee? Kwa sisi tutatumia kwenye on click kwamba mtu anapoibonyeza button ile mtu kaibonyeza button kipi kitokee, ndio utakuja useti hapa. Kwa utabonyeza hapa. Umeona? Kwa hiyo kuseti hapa, useti hapa, useti hapa. Ukiseti havina tofauti, lakini tofauti wake ndio huo kwenye kunani, yani ni kwenye kama nilivyoelezea kwamba ni kubonyeza moja kwa moja hapa, hapa ni kwenye kuitouch ile button, hapa ni kwenye kuibonyeza. Umeona? Yani ile kuibonyeza kama unavyobonyeza nani keyboard yako hapo ya simu. Umeona? Lakini hapa ni ile kuibonyeza moja kwa moja, mfano tumejifunza kwenye hii nani hii scroll hapa, unavyoibonyeza button moja kwa hii nani hizi labda hizi linear moja kwa moja hapa, utaona simu yako utasikia inatoa vibration fulani bu bu. Umeona? Haya, sasa tuje tuiweke function. Kwa hiyo utaibonyeza hii button itatokea hivi, utakuja na event, kisha kuja na event, utakuja hapa kwenye on click, utabonyeza on click, kisha bonyeza on click hapa itakuletea hivi. Umeona? Sasa hapa panaitwa logic, kwamba hapa ndio tunafanya kuweka nini, kuweka block. Hapa ndio tunapanga block zetu ziweze kufanya kazi, maana hapa tutatumia block ili kuiwezesha ile nani zile text view kufanya kazi, zichukue taarifa kutoka kwenye nani. Kwa hiyo ukibonyeza hii button hapa utaona inatokea hivi. Sasa ikishatokea hivi, sisi tunakuja hapa kwenye view kwa sababu tunajifunza nani text view. Tunajifunza text view pamoja na text editor. Kwa hiyo block zake nyingi ziko hapa. Kwa hiyo utakuja hapo, kisha kuja hapo utaona umeletewa hizi block hapa. Kwa hiyo sisi tutatafuta block hii, block hii na hii. Umeona kwamba hii hapa block hii na hii, hii utaiweka kwenye, unaona inakuletea text editor na text view. Lakini hii hapa ukibonyeza itakuletea text editor pia na text view. Sasa wamekwambia text view set text. Umeona? Alafu hii hapa wamekwambia get text, kwamba hii hapa inatumika, hii inatumika kuset, lakini hapa inatumika kuget. Kuget kufanya maana yake inatumika kuchukua. Umeona? Kwa hiyo hii unaiunga na hii hapa. Ukishaiunga hapa, unaona hapa kunakuwa na tushimo. Kuna utu tushimo hapo unatuona utu. Utu tushimo maana yake unachagua variable. Umeona? Sasa hapa sisi tunachukua nini? Tunachukua, umeona, text view 1 set, labda tuseme text view, yani hapo unabuni sasa, unasema text view 1 set text. Umeona? Get nini? Text view get text. Umeona? Kwa mfano tunachukua hii ni number decimal, umeona? Hii ni edit text get, hii ni set text. Kwa hiyo hapa utaweka edit text. Umeona? Hapa utatumia text view. Kwa sababu gani? Hii button hii nani block imesema set, maana yake una set. Umeona? Maana yake hapa ndio nataka zile text zije zionekane, kwa maana yake hapa una set. Umeona kwamba utachukua hii ni phone, kumbuka hii ni button. Umeona? Sasa hizi za chini ndio tunataka zionyeshe yale maelezo kutoka huku kwenye hizi edit text. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye text view, umeona? Hii ni phone, utaweka phone kwamba hii ni phone. Sasa ichukue set text, ndio ichukue maelezo kutoka kwenye nini? Kwenye edit text phone hapa. Umeona kwamba utakuwa umeseti text view ambayo ni text phone number, iweke yani set iweke zile phone number. Umeona, ichukue zile phone number kutoka kwenye nini? Kwenye hii edit text. Umeona? Kwa hiyo hapo hadi hapo utakuwa umeshaelewa namna ya kuset. Alafu unakuja unaiweka hapo. Sasa tulichukua zipo sita, kwa unaweza kurahisisha, mfano umebonyeza hapa kutoka hivi. Ili usijisumbue tena hapa, utachukua hii utaikopi hapa pap. Utaona inatoka iko, hiyo utakuja hii utaiweka hapa, utakopi tena hapa, utaiweka hapa.
Utakopi tena hapa, utaweka hapa. Kumbuka tuchukua sita. Kwa hiyo utakopi, utaweka. Kwa hiyo zipo ngapi? 1 2 3 4 5 6. Haya, hapa tutakuwa na badili. Nishakuelekeza hiyo ya kwanza. Kwa hiyo na hizi utafanya hivyo hivyo. Hii ni text sign, number sign 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo ni 6. Kwa hapa utaingia number sign na hapa utaweka ichukue maelezo kutoka kwenye text ambayo ni namba nini? Number sign. Umeona, utaingia hii inayofuata ambayo ni namba sign number decimal. Ichukue nini? Ichukue maelezo kutoka kwenye number sign number decimal. Utakuja kwenye hii inayofuata ni nasema ni namba ni password, kwamba utaingia kwenye text view password, lakini password hiyo ichukue maelezo kutoka nini? Kwenye edit text password. Umeona, utaingia kwenye hii ambayo ni text, ichukue maelezo kutoka kwenye nini? Kwenye edit text hii. Umeona, utaingia kwenye nini? Kwenye hii number decimal. Umeona, utaweka chukua maelezo kutoka kwenye nini? Kwenye number decimal. Utaona number decimal kwa hapa kwenye edit text number decimal. Yes, number decimal ipo huko juu hapo. Kwa hadi hapo unakuwa umeshamaliza kuchukua yale maelezo. Kwa umejifunza kwamba hizi block hizi, hii inatumika kuseti maelezo. Umeona? Kwa alafu hii inatumika kuchukua maelezo. Kwa hiyo hata hapa nikisema nitoe hii, alafu nikasema hapa niandike maelezo. Mfano niandike hivi huku, niandike maelezo, nikisave hivi, nikienda nikirun hii application hii na nani text view ya number decimal itayaonyesha haya maelezo nimeyoandika hapa. Umeona? Yataonekana. Umeona, mfano hapa unaweza kusema unaandika labda jina lako. Umeona? Ukienda kirun application utafanyaje? Utaiona hilo jina lako. Sasa sisi tunataka tuchukue maelezo kutoka kwenye zile edit text. Kwa hiyo hii block hii ndio inatumika kuchukua maelezo kutoka kwenye edit text. Umeona? Na sio kwenye edit text tu. Hii hapa pia inatumika kuchukua maelezo. Mfano taarifa zako umeziweka kwenye database. Umeona? Sasa unataka uzichukue zile taarifa kutoka kwenye database. Maana yake hii hapa itatumika pia kufanyaje? Kuchukua zile taarifa kutoka kwenye database ili ijefanyeje? Izionyeshe hapa. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaiweka hapa. Sasa turun application yetu tuone kipi kinatokea. Kwa hiyo utairun namna hiyo hapo, nasubiri. Utaiona hapa application yetu imerun, utainstall. Baada ya kuinstall hapa utaifungua. Sasa tuandike. Mfano hapa ni namba, unaweza kaandika mfano 065 ngapi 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 hivi. Alafu hapa number sign, number sign nikwambia unaweza kaweka mfano hivi ya decimal au unaweza kaweka namba tupu. Umeona, au unaweza kuweka namba tupu. Au namba sign namba decimal, kwamba hapa unaweza kaweka ikawa na nani na hasi ukaiwekea hivi na ukaiwekea na decimal, lakini hii hapa haikubali kufanyaje kuweka decimal. Umeona, ni namba tupu au namba hasi. Lakini hapa unaweza kawekea namba, unaweza kawekea hasi, unaweza kawekea namba, ukawekea na decimal hivi. Umeona? Lakini hii hapa ni password. Umeona? Ikakuwa hivi. Umeona? Lakini kwenye view haionyeshi hizi, unaona hapa ni madoti doti, lakini kwenye view haionekani madoti. Labda tuseme hii password. Tuseme hii ni password. Haya. Hapa text. Umeona hapa kwamba maelezo utaandika hapa namba decimal. Umeona mfano namba decimal hivi. Umeona, lakini hii sio namba decimal. Unaweza ka hii namba sign namba decimal hii tutaiandika hivyo iwe namba decimal, namba hasi, alafu namba decimal. Alafu hii hapa namba sign iandike namba tupu. Umeona? Kwa hiyo kazi saa button hii button ukibonyeza, sasa nikutofautishie kwamba unaona hii text view nikwambia inaweza kutumika kama button. Sasa ukibonyeza utaona haionyeshi hali yoyote ile ya kubonyeza, lakini hii button ukibonyeza utaona inabadilika rangi. Maana yake hichi ndio nilikuwa nakizungumzia kwamba text view ni disable button, unaweza kaitumia lakini inakuwa ni disable button, lakini hii button ukibonyeza unaona inabonyezeka kwamba hii ni active. Sasa tubonyeze button tuone kipi kinatokea. Kisha kuja kwenye kubonyeza button utaona kilichotokea. Yale maelezo hapa yamebadilika. Utaona kilichotokea, namba zimetokea, umeona? Lakini hapa kwenye hii haijatokea hii. Kwa sababu gani haijatokea? Kwenye text view hapa hii imeshindwa kutokea sababu gani? Ina hasi. Lakini kwenye kuna namna ya kuipokea hii namba yenye